Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kwa muda mwingine tena hapa katika kituo chako cha KTN News nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumapili, Dau la Elimu. Dau la Elimu ni kipindi ambacho kinagusa mengi kwa mapana na marefu katika nyanja ya elimu humu katika Jamhuri ya Kenya. Hujambo na karibu, ni mimi mwalimu wako Frank Otieno. Asante sana mpenzi mtazamaji, hivi leo tuko na mada mahususi ambapo niko katika shule ya sekondari ya wapi? Lambwe Sekondari ni shule ambayo iko katika kaunti ya Homa Bay, kilomita 32 kutoka mji wa Homa Bay. Tuko katika eneo la Mbita. Na hii leo mada ambayo iko mbele yetu tumekupakulia katika meza hii leo ni mada kuhusiana na swala zito ambalo limekuwa likiwazonga vijana katika maswala ya makuzi yao na jinsi wanavyotagusana katika nyanja mbalimbali. Swala hilo si jingine bali ni swala la mihadarati. Mihadarati miongoni mwa wanafunzi ni swala ambalo limekuwa likizua zogo baina ya wadau kuanzia katika Wizara ya Elimu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akitoa kauli hivi majuzi kwamba angependa kuona ikiwa wanafunzi wanafanyiwa ile wanaita testing ya mihadarati, kwamba waangaliwe, wakaguliwe kwamba je, mtu anatumia mihadarati namna gani. Na ndio maana basi hii leo niko na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Lambwe ambao ni wavulana na wasichana, shule ambayo ina wanafunzi takriban 700 chini ya uongozi wa mkuu wa shule Bwana Pinto Arum, ambao wangependa kugusia swala hili kwa mapana na marefu kwamba mihadarati ipo ama haipo, na kama ipo basi wanakumbana nayo vipi. Na ndio maana tuko hapa hii leo, na bila kupoteza muda basi ningependa tu kumuuliza mmoja wao kwamba ambaye yuko hapa kando yangu. Kijana, hujambo?
Jambo.
Hujambo?
Hujambo sana.
Sema si jambo. Hujambo?
Sijambo.
Jina lako nani?
Jina langu ni Emmanuel Otieno.
Otieno, hebu tuelezee bwana, wewe ukiangalia mihadarati kwako ni nini kwanza?
Mihadarati. Mihadarati ni dawa zinazolevya ama dawa zinazo watu hutumia ili kuwapatia, wanadhani inawapatia faida, yaani wanadhani inawapatia faida kwa masomo, vitu kama hizo.
Msisimko. Na kwa hivyo wanafunzi, ningependa kuwauliza swali kwamba je, nyinyi wenyewe mkiangalia katika masomo yenu mihadarati inawasaidia vipi ama inawavuruga vipi katika masomo yenu? Na ndio maana basi ningependa katika mahojiano haya nisikie mnavyosema kuhusiana na swala hili. Haya, jina lako nani baba?
Jina langu ni Harun Otieno.
Harun, tuelezee kwamba wewe unasemaje kuhusiana na swala hili.
Swala la mihadarati.
Bado nawaza wewe kwako bangi ni nini? Unajua bangi?
Naam.
Aha. Umewahi kuiona?
Kwa majina naitwa Irene Monica. Swala la mihadarati, kama ninavyojua mihadarati usambazaji inasambazwa kwa njia huko vijijini hadi mjini na.
Nani atanieleza kwamba kwake yeye, kwa hisia zako ama kwa kauli yako, unadhani kwamba matumizi ya mihadarati inahusika vipi katika maendeleo yako shuleni ama ya kitaaluma katika maendeleo ya shule?
Naam, jina langu ni Feminist Bosibori. Mambo na mihadarati inatumika sana katika kimaendeleo kwa sababu unapata watu ambao wametajirika ama wako na hela huwa sana ndio husafirisha hizo dawa kwenda kwa watu wengine ambao hawana, wako hoe hai. Naam.
Kwa hivyo mihadarati iendelee kuwepo.
Hapana, hapana, hapana. Kisha na maana nasema hapana kwa sababu yapoteza wengine ambao hawana. Yeah.
Haya, mtazamaji, hapa niko katika eneo ambapo ni kanda ya ziwa. Manake ukienda katika ziwa Victoria pale Homa Bay kuna watu ambao ni wavuvi, na ninaambiwa kwamba wengi wao hutumia mihadarati sana. Sijui kama wewe umewahi kusikia swala hili kwamba wavuvi ni watu ambao ni chanda na pete na masuala ya bangi.
Ndio, nimesikia. Kwa majina kwanza naitwa Octavina Kenyashi. Nimesikia swali hili kwa sababu wengi wanaamini kuwa wakitumia dawa hizi wanawapata nguvu na kuendeleza kazi zao kwa urahisi sana. Ndio.
Na je, unaamini hivyo?
Mimi siamini hivyo, kwa maana inaathiri maisha ya watu wengi. Ndio.
Na kuhusu taaluma, maendeleo ya academic progress shuleni, unadhani mihadarati inawaathiri vipi wale wanaozitumia?
Wale wanafunzi ambao wanatumia mihadarati wanadhani kuwa wakitumia watakuwa wanapata nafasi nzuri ama saa mingi ya kusoma, lakini haiwasaidii hata, inawaathiri kimasomo na tena mwishowe watapata tu utapata kwa hawafanyi vyema katika masomo, watakuwa wakifeli katika mtihani zao na kutoendelea vizuri na masomo yao. Ndio.
Nakuulizaje mama mdogo? Je, tufanye testing ya watu wanapokuwa wanafungua shule, mnapofungua shule mfanyiwe ukaguzi kwamba unatumia dawa za kulevya ama hapana? Je, tufanye hivyo ama tusifanye?
Nakubaliana tufanye hivyo. Naam.
Sababu gani?
Kwa sababu tukifanya hivyo itasaidia wanafunzi kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Kule nyumbani wanapokuwa watakuwa wanasaidia wazazi wao, ila watakuwa wanatembea holela holela na kujishiriki katika dawa za kulevya. Naam.
Bwana mdogo, nakuuliza swali hili. Ukitumia dawa za kulevya unakuwa mtu wa aina gani katika jamii? Je, unakuwa mtu wa kutegemewa ama ni mtu hohehahe tu?
Mie kwanza jina langu ni Samuel Ondijo. Ningeweza kusema ya kuwa ukiweza kutumia bangi utaonekana mtu kama, yani watu wanajiaminia. Ukiweza kutumia bangi utaonekana kama bingwa katika vijiji, lakini ningeweza kuambia la hasha, bangi inaweza kukudhuru na inaleta magonjwa mengi. Kwa mfano saratani inaletwa kwa sababu ya utumiaji wa bangi. Si hivyo tu, ningeweza kutoa hoja kwa serikali, ingewezekana bangi ingeweza kupimwa hata kabla ya wanafunzi kutoka kwenda manyumbani.
Ndio. Yes.
Ingeweza kutupatia chanzo kuu kuwa bangi, je, bangi inavutiwa shuleni ama inavutiwa wanafunzi wanapoenda nyumbani tu? Bangi, je, bangi, mwalimu mkuu wa shule ningeweza kumpatia swali inayosema, je, mwalimu, unaweza kutupatia ishara kuwa wanafunzi wanapokuwa shuleni wanaweza kupata guiding and counseling? Kwa sababu nikiweza kuangalia wanafunzi wengi wanachukua bangi kwa sababu wanadhani hawana watu ambao wanaweza wapatia ushauri na saha.
Ushauri na saha. Ndio.
Sasa inawabidi waweze kutumia vitu kama hivi kwa sababu inawapatia hakikisho kuu.
Wanapata moral tu na bangi.
Naam.
Haya, aisee, wacha niulize na msichana kidogo hapa hivi. Msichana yupi ambaye angependa kutoa hoja kidogo hapa hivi? Yupi huyo? Huyu huyu. Huyu bwana mdogo huyu. Unakubaliana na kauli zake huyu bwana mdogo huyo bwana Ondijo?
Naam.
Jina.
Naam, naitwa Alfred Owete. Nakubaliana nayo manake unapata mara nyingine au mara wingi unapata kwamba baadhi za wanarika wanajihusisha katika harakati hizi bila kutojua kwamba itawaelekeza pazuri au pabaya. Naam.
Oh, yani for more. Kumbe umeshamaliza. Alafu je, tunapoongea kuhusu mihadarati, mihadarati ni bangi tu ama mihadarati ni nini? Does somebody know what we are talking about mihadarati? Mihadarati. Hebu tuelezee.
Ni dawa kwa majina naitwa Charity Akinyi.
Yes, Akinyi?
Yes, ningependa kusema kuwa mihadarati sio bangi tu, bali ni dawa zingine za kulevya pia. Ndiyo. Kama vile sigara, pombe, ndiyo.
Unajua kile kinaitwa heroin?
Ndiyo, naijua.
What else do you know?
Cocaine.
Cocaine, ndio?
Ndiyo.
Ni kina nani ambao labda wameshafuatilia katika mitandao wakajua jinsi ambavyo cocaine inatumika, heroin na kadhalika? Nani atatueleza? Nani? Who has some information about? Aha. Nani pale? Ah, ndio. Tueleze.
Cocaine unaweza kutumia kwa kunusa, kujidunga au kwa kuvuta.
Na unadhani maisha ya mtu kama huyu ambaye yeye kazi yake ni cocaine na kunusa, kujidunga katika mishipa yake, maisha yao yako vipi?
Maisha yao hayako sawa, maisha yao yamesambaratika.
Wanafunzi, ningependa kuuliza swali moja labda kwa hisia zenu.
Je, mnahisi kwamba huenda ikawa kuna baadhi ya walimu pia ambao wanajihusisha na mambo ya mihadarati? Naam, haya. Tabia kama zipi ambazo ukiona kwa mwalimu unaona kwamba mwalimu tunamshuku kwamba akili labda kuna ndio.
Kwanza, mwalimu hata mwanafunzi anapojibu swali ni kama alikuwa darasani lakini amsikilizi.
Ndio.
Utaweza kumpata mwanafunzi ameweza kujibu swali, akarudia tena jibu, akarudia tena, lakini mwalimu ni kama hamsikilizi. Akili alishaweza kutoa darasani.
Ako nje.
Naam.
Aha. Na je, unadhani mihadarati miongoni mwa walimu pia inachangia labda katika kuathiri utangamano baina ya jumuiya nzima ya shule? Sijui kama walimu, kama sisemi kama ni Lambwe pekee, nasema shule zote katika Jamhuri ya Kenya, walimu wa aina hiyo wapo?
Kwanza ningeweza kukurudishia swali ambayo umeweza kunipa. Nikiweza kukuuliza kuwa ulisikia wapi? Lambwe tuna mwalimu mkuu ambaye anajua kazi yake. Anaweza kutupatia, anatupatia maelekezo muhimu. Ukiweza kushikwa na peer pressure, ako na walimu ambao ukiweza kuwaelezea wataweza kukupatia advice.
Yo. Wow. Wow. Aha. Bwana Ndijo bwana leo unanisisimua kweli hapa. Wow, Ndijo mwenye Ndijo. Hebu makofi kwa Ndijo tena bwana. Ah, miwani iko hapa. Umewahi kusikia wasichana ambao wanaojihusisha na mihadarati wanavyokaa? Wanakaa?
Kwa majina naitwa Okelo Masioen. Wasichana wanaojihusisha na mihadarati mara mingi uko wanavyojivaa waga wanavaa manguo fupi fupi, alafu pia wanakwanga makahaba mara mingi.
Oh.
Wanauza mwili zao ili wapate pesa ya kununua mihadarati. Na wengi wao waga hawajasoma, hawajaenda shuleni.
Oh. Hey.
Ama pia wakisoma na wakose ajira hujihusisha na mihadarati.
Na wewe mwenyewe kwa hivyo ungependa kutoa ushauri gani kwa wasichana ambao hawana maadili katika kutumia miili yao?
Ningeweza kuambia kwamba wajilinde na wasitumie mwili yao kupata pesa, maana waende shuleni na wasome, wakishasoma watapata kazi na wapate pesa ya kujikimu.
Makofi jamani. Sijui ni nani ambaye ako na fungu la Biblia ambaye anaweza kutukariria kuhusiana na jinsi Mungu anavyotaka tutunze miili yetu pasipo kutumia mihadarati, pasipo kuingiza dawa za kulevya katika miili. Nani ana fungu lolote? Ndio.
Naam, ningependa kusema kuwa naitwa Fidelis Fidel.
Yes.
Ningependa kusema kuwa binadamu, sisi kama binadamu hatufai kutumia madawa za mihadarati kwa sababu Biblia inasema kuwa mwili yetu ni kanisa la Bwana. Tunafaa kujiepusha kwa kutumia mihadarati kwa sababu hata kwa wasichana pia mihadarati inaweza fanya washike mimba waweze kuzaa wakati haufai. Na pia kwa wavulana pia wanaweza pia wanaleta ugomvi shuleni kwa sababu wanatumia mihadarati kwa walimu pia.
Ndio.
Naam.
Basi mtazamaji, kabla tujaenda katika mapumziko, ningependa kumhusisha mkuu wa shule hii, si mwingine bali ni Bwana Pinto Arum ambaye ningependa achangie hoja hizi ambazo amesikia wanafunzi wake wakitoa hapa, hoja nzito nzito kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Maanake tunapokuwa hapa hatuzungumzi kuhusiana na shule ya Lambwe peke yake, tunazungumzia wanafunzi wote katika Jamhuri ya Kenya kwamba je, mihadarati inakusaidia vipi katika kujikuza na kuwa mtu wa maana katika jamii. Mr. Arum, talk to us about your take on the issue of to do with drugs in schools. Lambwe Secondary, how are you doing it?
Thank you very much, Frank. My name is Pinto Arum, principal of this school, Lambwe Mixed Secondary School. The question of drugs is a big debate today in Kenya, especially towards the end of last year when a number of schools were getting banned.
Research showed that majority of the students who are doing this were using drugs. This is even why the minister, our good minister, gave an instruction that from this year moving forward, we have to test students who are suspected to be abusing drugs. Yes, so it is true, it's a problem in the Kenyan secondary schools. Yes.
Talk to us about cohesion in a school where maybe we have teachers who are also young, young teachers teaching these young ones. Do you have any fears that young teachers and young students and so on are likely to interact and consume these drugs unknowingly or knowingly in that kind of Yawanikode?
Yes. You see, before we talk about a problem, we must know its source. Like our school is mixed day and boarding. So meaning that we have students who come to school in the morning, then go back to their homes in the evening. We also have teachers who reside in the compound and some who reside outside. So it has been found that a majority of cases of drugs getting into schools are involving teachers. Some teachers sneak them in without the authorities knowing, also even support staff. And also students who are the scholars also sneak in the drugs. So it is true, and this one is bringing a great deal of problem in our schools today. Yeah, because sometimes you go to class, you teach students who are absent-minded. You think you are doing a lot on the board, yet they're just looking at you. Some are just laughing with themselves. Yeah. And then there's also a question of lack of interest in learning. A number of them would want to sleep for long hours. So the boarding teachers have a problem. They go, they have to wake them up, they have to push them here and there. And some also get involved in crime. Yes. Just like one of the students said, they would want to get money because drugs are expensive. So they get money through dishonest kind of ways. They cheat their parents about programs in school that don't exist, and some of the unsuspecting parents pay. Some even steal. So in most of the boarding school, there's the problem of theft. You find that Form ones lose a lot of materials because they have new ones. And this is because there are some people who steal and sell to outsiders. So there's a problem. Then teachers. We have teachers who are relating with students in a way that is not ethical.
Yes.
Simply because there's something they are sharing in common. Such teachers don't deliver. Yes. The students feel that they are part and parcel of them. They don't respect them, they don't obey them, and as a result, the delivery becomes a problem. Yes.
Alafu hilo swala kweli ni nyeti kweli. Basi mtazamaji, tutakuwa tunarudi muda si mrefu. Huyo ni Bwana Pinto Aruma ambaye ni mkuu wa shule hii ya Lambwe ambaye ametuvavadulia masuala haya kwa undani kidogo, na tunaendelea kuzungumza na wanafunzi hawa ambao wamefungua roho zao, nyoyo zao, ili tushauriane kuhusiana na masuala haya ambayo kwa kweli yamekuwa ni donda sugu katika makuzi na masuala ya jamii kwa ujumla. Hiki ni kipindi cha Dau la Elimu, usiende mbali. Hii ni KTN News na mimi ni Frank Otieno.